Bwana Yesu asifiwe. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iweze kuwa pamoja nanyi. Niwakaribishe tena katika fundisho letu ambalo tulianza jana na bado tunaendelea nalo mpaka wa leo, na Mungu akitujalia tutaendelea tena na tena na tena, na inawezekana tukajirudia tukajirudia tukajirudia, kwa sababu ujumbe ambao tuko nao ni ujumbe wa kueleza kila mtu. Somo letu ambalo tuko nalo linauliza swali, ni nani awezaye kufanya vita na mnyama huyu? Mnyama huyu ni nani? Mnyama huyu ni nani? Kile ambacho ningetaka niweze kufanya ni kuweka picha ambayo itaendana sawasawa na kile ambacho Biblia inakiandika, alafu baadaye tujiulize swali ambalo Biblia inauliza, ni nani awezaye kufanya vita na mnyama huyu? Tunapata haya maneno kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Tunapata maneno haya kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana 13, 13 kuanzia mstari wake ni wa kwanza na kuendelea. Hivyo ni kuombe ya kwamba kama una muda tunaweza tukafuatana polepole polepole na ukaweza kujifundisha kitu. Duniani kuna vita ambayo inaendelea, na vita hii kila yoyote ambaye anamwamini Yesu anahusishwa, na yule ambaye ni komanda kwenye jeshi letu ni Yesu, na adui ni Shetani ambaye amemweka mwakilishi wake hapa duniani, ambaye Biblia inatumia njia ya mfano inamuita mnyama. Kitabu cha Ufunuo 13 kuanzia mstari wa kwanza inasema, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vireba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Mstari wa 4 unasema, wakamsujudu yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake. Nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru, maneno makuu ya makufuru. Akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Sasa wapendwa, stadi yetu inaendelea kwa ajili ya mnyama huyu ambaye Biblia inamueleza. Kwa hivyo kila Mkristo lazima ajue mnyama huyu ni nani, usije ukashirikiana naye bila kujua, na wale ambao watajua ya kwamba wanashirikiana naye waweze kuondoka, kwa sababu hakuna yoyote ambaye atamuona Mungu aliyeshirikiana na mnyama huyu. Kama vile Biblia imesema ni kwamba mnyama huyu amepewa uwezo na yule joka. Kwa hivyo anatumia uwezo wa yule joka, na kwa sababu anatumia uwezo wa yule joka, watu watamsujudia huyo joka kupitia mnyama huyu. Hakuna kitu kingine ambacho kila Mkristo anafaa kuwa makini kama kuepuka mnyama huyu, kama vile Biblia inavyosema. Na ukisoma kitabu kinaitwa Ufunuo wa Yohana 14 mstari wake ni wa 9, lazima dunia ipokee onyo kabla hukumu ya Mungu haijakuja, watu waepuke ibada ya mnyama huyu. Na mwingine malaika watatu akafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yoyote akimsujudu mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo. Maneno haya ni maneno ambaye ni ya makini sana, lakini hakuna maneno ambaye yamechukuliwa kiurahisi kama maneno haya. Na watu wengi wakamalizia kusema kitabu cha Ufunuo hakiwezi eleweka. Watu wengi wanagojea wafike mbinguni waweze kuelezwa kitabu hicho cha Ufunuo wa Yohana. Sasa ukiangalia onyo ambalo imetolewa kwenye kitabu cha Ufunuo 13 na Ufunuo 14, kila mwanadamu duniani anafaa kuepukana na mnyama huyu. Hakuna kitabu duniani ambacho kinaweza kuwa na maelezo ya kutosha kuhusu mnyama huyu isipokuwa Biblia. Biblia ndio inaweza kueleza na kuonya watu waepuke ibada ya mnyama huyu. Na ningetaka niweze kusoma maana ya bahari, kwa sababu mnyama huyu anaonekana akitoka baharini, ili kila mmoja aweze kujua ya kwamba dunia yote imehusishwa kwenye vita ambaye hakuna mwanadamu duniani ana uwezo wa kupigana na mnyama huyu. Kwa hivyo hata kama dunia imehusishwa kwenye vita kupigana na mnyama huyu, ambaye mnyama huyu anatumia nguvu za yule joka, basi kuna njia ambaye Mungu anaitumia kwa sababu ya kupigana na mnyama huyu ili watu wake waweze kuokolewa. Sasa kitabu cha Isaya 17 mstari wa 12 na mstari wa 13 inasema, aha, uvumi wa watu wengi wanavuma kama uvumi wa bahari. Aha, gurumo ya mataifa wanaguruma kama gurumo ya maji mengi. Mataifa wanaguruma kama gurumo ya maji mengi, lakini watakemea nao watakimbia mbali sana. Hoja yetu tunajenga kwenye mataifa wanaguruma kama maji mengi. Kwa hivyo Mungu anaposema mnyama anatoka baharini, ni mahali ambapo kuna maji mengi, kwa hivyo maana yake ni mataifa. Kwa hivyo mataifa wamehusishwa kwenye kupambana na mnyama huyu, na wale ambao watashindwa vita wataenda jehanamu. Haijalishi wewe ni wa kanisa gani, haijalishi wewe ni wa dhehebu gani, maadamu umepatikana kwenye ibada ya mnyama huyu, Biblia imesema ya kwamba utakunywa katika kikombe cha ghadhabu ya Mungu, utateswa kwa moto na kiberiti mbele za malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo. Kwa hivyo wahubiri wa kweli ambao Mungu amewaweka duniani kwa sasa hawana ujumbe mwingine.
Ujumbe wao ni kuonya dunia dhidi ya mnyama huyu. Kwa hivyo wahubiri ambao hawana ujumbe wa kuonya dunia kuhusu mnyama huyu ni wahubiri ambao wana ujumbe wao. Kwa hivyo Mungu anapeana ujumbe duniani kwa sababu mnyama huyu amebadilisha ibada ya Mungu duniani. Kwa hivyo lazima dunia iweze kurudishwa kwenye ibada ya kweli. Lazima dunia iweze kurudishwa kumwabudu Mungu wa kweli, kwa sababu mnyama huyu ameibadilisha ibada ya Mungu, na yule ambaye amemtumia ni joka. Huyu joka ni nani? Katika Ufunuo 12 mstari wake ni wa 9, mnyama huyu amepewa uwezo na nguvu, na pia wanakaa kwenye kiti cha enzi na joka. Joka kulingana na Biblia, Ufunuo wa Yohana 12 mstari wake ni wa 9, joka anamwakilisha ama ni shetani au ni Ibilisi. Kwa hivyo Ibilisi yeye ndiye anaitwa joka kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana 12 mstari wake ni wa 9. Kwa hivyo mnyama huyu amepewa uwezo na nguvu, na pia anakaa kwenye kiti cha enzi cha shetani. Kwa hivyo ana nguvu za shetani, ana uwezo wa shetani. Kwa hivyo hakuna mwanadamu ana uwezo wa kupigana naye, kama vile kitabu cha Ufunuo wa Yohana 13 mstari wa 4 kimesema dunia inamstaajabia mnyama huyu, kwa maana hakuna mtu anaweza kufanya vita naye. Na vile vile mnyama huyu tumeona anaongea tu maneno ya makufuru, na makufuru ni maneno ambayo ni ya kumtukana Mungu. Kwa hivyo hakuna mwanadamu duniani anafaa kushirikiana na mnyama huyu. Lakini kile ambacho ni cha kusikitisha ni kwamba wahubiri wa leo hawaonyi watu dhidi ya mnyama huyu na ibada yake. Wahubiri wengi wanaogopa kumtaja kwa sababu ana uwezo, ana nguvu. Na si uongo, ana uwezo, ana nguvu. Lakini yule ambaye anaweza kuwa na nguvu kumuliko mnyama huyu ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu. Na kulingana na Wathesalonike wa pili, ningetaka uweze kuchukua Biblia yako twende kitabu cha Wathesalonike wa pili. Katika Wathesalonike wa pili 2 kuanzia mstari wa 3 tutapelekana mpaka mstari wa 7, alafu tutasoma mstari wa 9 na mstari wa 10. Ieleweke ya kwamba sio maneno yangu ninayoyazungumza, ni maneno ya Biblia. Na kama wewe pengine una tafsiri yako, unaweza ukatueleza tafsiri yako, kwa maana mimi natumia Biblia kuweka ukweli wazi. Watu wengi wamehepa ukweli kwa sababu hawataki kuufuata. Wanatafuta theory, wanatafuta theolojia ambazo ni za kuhepa ukweli. Watu wanakuwa na maelezo mengi ili tu wasije wakakubali ukweli. Biblia inasema Yesu hawezi kurudi. Yesu hawezi kurudi asipotangulia mtu wa kuasi. Kwa hivyo mnyama huyu baadaye atageuka na atakuwa ni mtu, kwa sababu Biblia Mungu anatumia mifano. Maji ametumia kama mfano wa mataifa, na joka ametumia mfano wa Ibilisi au shetani. Kwa hivyo mnyama huyu bado ni mtu ambaye kitabu cha Wathesalonike wa pili 2 mstari wake ni wa 3 inasema hivi. Inasema mtu awaye yoyote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinuae nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu.
Tukienda katika mstari wa 5, mstari wa 7 inasema hivi: maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko aizuiaye sasa hata atakapoondolewa. Hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi, ambaye Bwana mwenyewe, Bwana Yesu, atamuua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwapo kwake. Kwa hivyo wapendwa, Biblia ishatoa jibu ya kwamba yule ambaye anaweza kupigana na huyo mtu wa kuasi, ambaye ndiye anawakilishwa na mnyama, mnyama anamwakilisha mtu wa kuasi. Maana Biblia inatumia mfano. Mfano wa mnyama ni serikali ama mtawala. Kwa hivyo dunia au mataifa watakuwa na mtawala mmoja atakayekuwa anatawala ulimwengu. Na huyu mtawala ambaye atakuwa anatawala ulimwengu atakuwa amewekwa na shetani ili watu waweze kumwabudu shetani kupitia yeye. Kwa hivyo wahubiri wanafaa dunia mzima, wahubiri wa kweli, kumfunua huyo mtu wa kuasi, watu wamjue na wajue jama na yale ambayo ameyabadilisha ili watu waweze kumwabudu shetani. Lakini katika mstari wa 9 katika hiyo hiyo Wathesalonike wa pili inasema, yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake shetani, kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo. Kwa hivyo huyu ni shetani amemuweka, ni shetani amemsimamisha, na ako na ishara, ana ajabu za uongo, ana ishara na ajabu za uongo, na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea. Kwa hivyo kazi yake ni kuwadanganya wale ambao ni watu wa kupotea. Watu wa kupotea wanadanganywa na mnyama huyu ambaye kwa Biblia anaitwa mtu wa kuasi ama mfalme wa kumwasi Mungu. Anatawala dunia. Kwa hivyo serikali zote za dunia ziko chini yake. Hakuna serikali yoyote duniani haiko chini yake. Yeye anatawala ulimwengu na yeye ni kiongozi wa ulimwengu, lakini cha ajabu ni shetani amemsimamisha, ni shetani amemuweka katika kiti anachokikalia. Na wakati shetani anapomuweka kwenye kiti hicho ambacho amekalia, anapigana na Mungu, anapigana na Mungu, anabadilisha ibada ya Mungu na kuigeuza ibada hiyo imuelekee Lucifer ama shetani. Kwa hivyo wapendwa, mnafaa kuwa makini sana kwa sababu ya kutaka kumjua mnyama huyu na kujua kile ambacho anachokifanya. Katika mstari wa 10 nasema, na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotofu wauamini uongo, ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu. Sasa hakuna njia ya mkato na hakuna njia ya kujitetea. Lazima wewe uweze kukubali kweli. Usipokubali ukweli, utakapokataa ukweli, utajipata uko kwa mnyama huyu. Sasa watu wengi leo wanajitetea na madhehebu zao. Watu wengi leo wanajitetea na dini zao, na badala ya kuweza kuangalia huyu mnyama na kumwepuka na ibada yake. Watu wengi leo wanaogelea kanisa, hawaogelei ukweli. Hakuna kanisa lingine kama kanisa linaloamini ukweli na kuhubiri ukweli bila kuogopa, kama vile kanisa la mitume. Kanisa la mitume walihubiri ukweli, ingawa waliuawa, ingawa waliteswa, lakini walikufa kama washindi. Kwa hivyo tunaweza kusema ni mashujaa wa imani, kwa sababu walikuwa waaminifu hata kufa. Swali ambalo tunafaa kujiuliza, kanisa la mitume waliuawa na nani? Na huyo aliyewaua aliwaua akitumia nguvu gani na mamlaka gani? Kwa Kwa sababu mitume walikuwa wanatumia nguvu na mamlaka waliopewa na Yesu. Kwa hivyo dunia, wakati mitume walipokuwa hapa duniani, kuna wale ambayo walikuwa wanatawala, akina Makaisari, Nero, walikuwa wanatawala na walikuwa wanatumika wao kuwatesa watu wa Mungu. Walikuwa wanatesa watu wa Mungu wakipokea uwezo na nguvu kutoka kwa Shetani. Kwa hivyo hata sasa wafalme wa dunia watatumika na Shetani kuwatesa watu wa Mungu. Na ukiona kanisa lako linaelewana na wafalme wa dunia, lazima uweke kitu inaitwa question mark. Kwa sababu Yohana Mbatizaji alipotokewa na Herode hawakupatana, kwa sababu Herode alikuwa amemfanyia Mungu dhambi kwa sababu ya namna alivyokuwa anawatawala watu. Na vile vile alikuwa amemchukua mke wa ndugu yake anaitwa Herodia akamuoa. Wakati Yohana Mbatizaji alipokemea dhambi ya Herode, Herode alimuweka korokoroni, alimuweka jela na mwisho akamalizia kukatwa kichwa chake. Kwa hivyo watu wa Mungu ambao watasimama na ukweli watateseka, lakini kwa muda mchache. Kwa sababu Yesu anasema katika Mathayo 10 mstari wa 28, msije mkaogopa wale wanaoua mwili, basi ogopeni yule ambaye anaweza kuangamiza mwili na roho katika jehanamu. Kwa hivyo moto wa jehanamu kitakuwa ni kifo cha milele, na wale wataepuka moto wa jehanamu wataishi milele. Kwa hivyo hata kama tutakufa kifo cha kawaida, kifo cha sasa, lakini mwisho tutaweza kuwa hai milele baada ya kutolewa sehemu ya ulimwengu huu wenye kuharibika. Sasa wapendwa, kile ambacho nataka tuweze kuzingatia sana ni kuweza kujua ajenda na namna ambavyo shetani anavyofanya kazi yake kwa sasa kupitia mnyama huyu. Kwa hivyo lazima tuungane kumfunua. Ingawa tunapoendelea kumfunua tunaendelea kuwa kwenye hatari, lakini kama hatujamaliza kazi, Mungu atatuhifadhi. Mungu alimuhifadhi Yohana wa Patmo mpaka alipomaliza kazi yake. Walijaribu kumuua lakini haikuwezekana kwa sababu bado alikuwa hajamaliza kazi yake. Na sisi tutakapomaliza kazi ambaye Mungu ametupa, hatutaogopa kulala mauti, kwa sababu tutakapolala mauti kama washindi, basi ufufuo wa kwanza utakuwa wetu. Kwa hivyo wale ambao wamekufa katika Kristo, ufufuo wa kwanza ni wao. Lakini wale ambao wameikana imani kwa sababu ya kuogopa kufa kifo cha kawaida, basi hao hawatakuwa na sehemu katika uzima wa milele. Sasa ndugu zangu, Paulo alimwandikia Timotheo barua akiwa jela. Na Paulo alipokuwa jela alikuwa anaandika barua ambazo leo tunazisoma kwenye Biblia. Na ndio unaweza kupatana na sehemu nyingi ambao wanasema Paulo mtumwa na mfungwa wa Kristo. Alikuwa anafungwa kwa sababu ya kuhubiri ukweli na kuhubiri kinyume na utawala wa Kirumi. Kwa hivyo utawala wa Kirumi unataka watu ambao watasema kile ambacho wao wanataka ili watu wamwabudu shetani, ili watu waweze kumwabudu shetani kupitia mnyama huyu. Kwa hivyo mnyama huyu atabadilisha ukweli kwa uongo, na wale ambao watakubali uongo wake watakuwa wamemwabudu shetani moja kwa moja. Kwa hivyo ndugu zangu, lazima lazima lazima, bila tafadhali, kwa uwezo unaotoka juu kwa Mungu, lazima tuungane tuweze kumfunua mnyama huyu na uongo wake. Lakini wale ambao wanakataa ukweli wa Biblia lazima watamuinamia shetani kupitia mnyama huyu. Kwa hivyo kipimo ambacho ni kipimo halisi ni kupima ukweli. Kama wewe unaukataa ukweli, ujue wewe umeathirika na mafundisho ya mnyama huyu ambaye amesimamishwa duniani na shetani. Paulo anaandikia barua Timotheo, anamwambia nimepiga vita vizuri na imani nimeilinda. Kwa hivyo kitu ambacho Paulo alifurahia ni kulinda imani, kwa sababu shetani alitaka waweze kuikana imani.
kama vile imetabiriwa katika Timotheo wa kwanza 4 mstari wa kwanza ya kwamba siku za mwisho wengine watajitenga na imani, na watajitenga na imani kwa kusikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Sasa duniani tuko na dini mbalimbali. Tuko na dini ya Uislamu, tuko na dini za Wahindi, tuko na imani ya Kikristo. Lakini swali kubwa ambalo tunajiuliza, haijalishi wewe ni Mkristo, haijalishi wewe ni Muhindi, haijalishi wewe ni Muislamu, kile ambacho kinaweza kuwa swali kubwa, unashirikiana na mnyama huyu? Kwa hivyo kama unashirikiana na mnyama huyu, kama unashirikiana na mnyama huyu, haijalishi unakuwa dini gani, dhehebu gani. Sasa nataka tuweze kufichua siri kubwa ambayo imefichika katika ulimwengu wa kidini. Leo nimejaribu kusoma vitabu vya Kiislamu, na vile ambavyo nimesoma vitabu vya Kiislamu nimepata Mtume Muhammad akisema katika hadithi zake, hakuna nabii aliyetumwa na akakosa kuhatarisha, kuwaonya watu dhidi ya Masihi Dajjali. Jambo hili nililisema jana, naomba nirudie. Waislamu leo wanamngojea Masihi Dajjali, ambaye huyu Masihi Dajjali atakuja kuuawa na Isa bin Maryam. Ndivyo wanavyofundishwa misikitini. Ndivyo wanavyofundishwa misikitini ya kwamba kuna Masihi Dajjali atakayekuja. Inawezekana ukakosa kuelewa Masihi Dajjali ina maana gani. Masihi ni Kristo, maana yake. Dajjali ni mpinga Kristo. Sasa jana nikaweka hoja, kwa nini Waislamu wanamngojea mpinga Kristo na wasimgoje mpiga Muhammadi? Kwa hivyo hakuna mpiga Muhammadi ametabiriwa atakuja. Yule ambaye ametabiriwa atakuja ni mpiga Kristo, Masihi Dajjali. Mnyama huyu ndiye anayeitwa mpiga Kristo au Masihi Dajjali. Lakini kulingana na Biblia, wale ambao watakubaliana na mafundisho yake na wao watakuwa bado ni wapinga Kristo, kwa mujibu wa kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wake ni wa 18. Inasema hivi, 2:18, waraka wa kwanza wa Yohana: watoto, ni wakati wa mwisho, na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja, hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo. Kwa sababu hiyo twajua ya kuwa ni wakati wa mwisho. Kwa hivyo mpinga Kristo ametabiriwa na Biblia atakuja siku za mwisho. Mpinga Kristo ametabiriwa na Biblia atakuja siku za mwisho, na wapiga Kristo ni wale ambao watakubaliana na fundisho lake au mafundisho yake. Kwa hivyo haijalishi wewe unajiita Mkristo sijui wa dhehebu gani, ama unajiita Muhindi ama unajiita Muislamu, kile ambacho kinatuunganisha ni tuwe pande ya Kristo katika ukweli au tuwe upande wa mpiga Kristo katika uongo. Haijalishi wewe unaita jina gani. Unajua leo watu wamefanya dini iwe kama vile chama cha wanasiasa, ya kwamba watu wanapigia debe wa Kristo, watu wanapigia debe Waislamu. Hizo ni kama kampeni, lakini tunafaa kupigania ukweli ama upiganie uongo. Hizo ndizo dini mbili ziko duniani. Haya mengine ni majina tu. Haya mengine ni majina tu. Yule ambaye ni msimamishi wa imani za uongo ni mnyama huyu. Yule ambaye amesimamisha imani ya kweli ni Yesu. Kwa hivyo ni ima uwe kwa Yesu ama uwe kwa mnyama huyu. Basi hakuna kitu kingine. Wale ambaye wako pande ya Yesu lazima wapambane, lazima waseme ukweli dhidi ya mnyama huyu. Sasa nataka tuweze kuchukua hatua, tuweze kuelekea sehemu ya pili. Mnyama huyu sasa, Biblia inasema ya kwamba ni ufalme wa nne kwenye Danieli 7 mstari wa 23.
Danieli 7 mstari wa 23. Katika Danieli 7 mstari wa 23 na mstari wa 24 na mstari wa 25 tunapata ya kwamba kumbe ni kiongozi atakayetawala dunia na ataigilia masuala ya ibada. Ataigilia masuala ya ibada. Kwa hivyo ningetaka wewe unaponifuata vizuri uweze kujua ya kwamba kuna mamlaka duniani, kuna mamlaka duniani ambayo shetani ameisimamisha, na ni mamlaka ambayo inaigilia ibada. Ni mamlaka ambayo inaigilia ibada. Kwa hivyo mamlaka yenye inaigilia ibada ni mamlaka yenye inatawala dunia. Kwa hivyo inaunganisha dunia katika ibada moja, katika ibada moja, na ibada hiyo ambayo ni ya kumwabudu shetani. Kwa hivyo shetani ataabudiwa na dunia mzima. Shetani ataabudiwa na dunia mzima. Na ataabudiwa na dunia mzima kwa sababu kiongozi ambaye shetani amemsimamisha duniani lazima ataunganisha dini ziweze kuwa dini moja. Na mwaka wa 1850 kuna movement inaitwa Ecumenical. Ecumenical ni mahali ya kwamba dini zinaunganishwa ziweze kuwa dini moja. Na leo mfalme huu wa dunia ambaye anaitwa Mpiga Kristo anasunguka kila mahali. Anaposunguka kila mahali anataka kuunganisha dini ili ziwe dini moja. Sasa ningetaka tuweze kusoma na wewe kitabu cha Isaya. Kitabu cha Isaya 9 mstari wa 14 na mstari wa 15. Isaya 14, Isaya 9:14 na 15. Wapendwa, lazima tuweze kujua, lazima haya tuyaseme, ingawa si watu wengi watapenda, lakini ni kwa sababu wameshaathirika na uogo wa mnyama huyu. Kuathirika na uogo ni kama kurogwa, ni kama mtu ambaye amesharogwa, ashaharibika akili. Kwa hivyo hajui na hajui, hajui. Hiyo ndio matatizo. Sasa tuende kitabu cha Isaya 9. Kitabu cha Isaya 9 mstari wake ni wa 14. Isaya 9:14 na 15 inasema hivi: kwa sababu hiyo Bwana atakata katika Israeli kichwa na mkia, kuti na nyasi katika siku moja. Mzee mwenye kuheshimiwa ndiye kichwa, na nabii afundishaye uongo ndiye mkia. Kwa hivyo shetani anatumia njia mbili, anatumia njia mbili. Njia hizi mbili anazozitumia, anatumia mzee mwenye kuheshimiwa. Mzee mwenye kuheshimiwa sio mwingine, ni system hii. System hii ndio iko na mzee wa kuheshimiwa, na huyu mzee wa kuheshimiwa Yesu anamuita mwizi, na nabii afundishaye uongo Yesu anamuita mnyang'anyi, katika kitabu cha Yohana 10 mstari wa kwanza. Yohana 10 mstari wake ni wa kwanza. Inasema hivi: Yesu aliwaambia, amini amini nawaambieni, yeye asiyeingia mlango katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi na ni mnyang'anyi. Kwa hivyo mzee mwenye kuheshimiwa ni mwizi, na nabii afundishaye uongo ni mnyang'anyi. Nabii afundishaye uongo, mimi kwangu ninapoangalia, ni Mtume Muhammad. Ni Mtume Muhammad ambaye ibada yake inafanyika siku ya Ijumaa. Na mzee mwenye kuheshimiwa nimesha kuonyesha ni upapa ama papacy. Sasa ningetaka nikuwekee video moja ili uweze kuelewa ni kwa nini nasema ni mzee mwenye kuheshimiwa. Kwa nini ninasema ni mzee mwenye kuheshimiwa? Ninasema ni mzee mwenye kuheshimiwa kwa sababu ya hoja zifuatazo. Kwa sababu ya hoja zifuatazo. Mzee mwenye kuheshimiwa. Na leo nitaenda mpaka nikiangalia namna ambavyo watu wanahusika katika ibada yenye wale wanaohudhuria ni majini. Angalia, nikuwekee video hii uweze kujua ni kwa nini ninakueleza ya kwamba ni mzee mwenye kuheshimiwa.
Kuwepo kwa Papa Francis mjini New York katika mkutano wa nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa haikuwa sadfa. Alikuwa hapa kama rais wa Vatican. Kila muumini wa dini ya Katoliki afahamu sala ya Rozari. Mtindo huu wa Gregoria wa ukariri wa sala hiyo watuongoza hapa Vatican, nchi iliyo mjini Roma nchini Italia. Ukubwa wake ni ekari 110 tu, lakini ushawishi wake duniani watanda nje na mipaka yake na hata ile ya Italia. Sababu hasa ni kuwa kuna zaidi ya Wakatoliki bilioni 1.2 duniani. Kwa sasa Baba Mtakatifu au Papa Francis ndiye kiongozi wa pili kuwa na wafuasi wengi zaidi duniani nyuma.
Kwanza umesikia jina ambalo hapo limetamkwa ya kwamba Baba Mtakatifu. Hilo ndilo jina ambalo linaitwa kiongozi wa Vatican. Kiongozi wa Vatican anaitwa jina Baba Mtakatifu. Ukikumbuka Wathesalonike wa kwanza 2 mstari wa 3 na wa 4, tumeona ya kwamba mtu wa kuasi anatumia jina la Mungu. Baba Mtakatifu ni jina la Mungu ambalo kiongozi wa Vatican anatumia. Ukisoma Danieli 7 mstari wake ni wa 24, unapata ya kwamba kuna falume 10 zilizogawanyika na kuna falume dogo ambaye ilitokea kwenye falume moja ya Ulaya. Vatican inapatikana katika nchi ya Italy. Italy, ndani ya Italy ndipo tunapata Vatican. Kwa hivyo kiongozi wa Vatican ni mmoja ambaye ni mzee mwenye kuheshimiwa duniani. Mahali popote atakanyaga duniani, ndio Biblia inamuita mzee mwenye kuheshimiwa. Biblia haikosei. Biblia inasema ukweli, na hakuna kitabu ambacho kinaweza kuwa na maelezo yaliyonyooka kama Biblia. Hizo zingine zote ni hadithi za kizee, ni maneno ambaye hayaeleweki. Kwa hivyo kile ambacho ningetaka uweze kujua ni ya kwamba Muhammadi na upapa ni dini moja, na ninataka niweze kukuhakikishia hilo. Nataka niweze kukuhakikishia hilo. Kwa hivyo kutumia Muhammadi na kutumia Katoliki, dunia itamuinamia shetani. Dunia itamuinamia shetani. Kidogo niweze kukuwekea kitu fulani hapa.
If you can't check, it's like Muslim worship their God more than Christian, because see what they are doing. See what they are doing. Allah, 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 Allah. We that play once in a Sunday.
Wapendwa, hapa tunaona ya kwamba kuna ibada ambaye inaendelea Waarabuni, ambaye ni ibada ya sanamu, ni ibada ya jiwe jeusi ambalo tumeona ya kwamba Waarabu wanaenda kulisujudia lile jiwe jeusi. Mimi hoja yangu si habari ya jiwe jeusi, hapana. Hoja yangu ninataka kuongelea mzee mwenye kuheshimiwa na nabii afundishaye uongo. Hawa wawili ndiyo shetani anawatumia kufanikisha kuwatoa watu kwenye imani, kuwatoa watu kwenye imani. Kwa hivyo kitu ambacho tunafaa kuwa makini nacho, tunahitajika kujua imani yetu ni gani. Imani yetu ni gani? Usipojua imani, huwezi kujua ukitolewa kwenye imani. Kwa hivyo lazima ujue ya kwamba imani yetu ni gani. Biblia inasema katika Mathayo 3 mstari wa 16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Wapendwa, hatuna imani nyingine. Hatuna imani nyingine. Imani ambaye tuko nayo ni hiyo peke yake. Imani ya kuamini ya kwamba Yesu ni mwana pekee wa Mungu. Imani hii ndiyo itakayebadilishwa na watu hawatajua imebadilishwaje. Wale ambao watakuwa pande ya mzee mwenye kuheshimiwa hawatajua, watakuwa vipofu ambaye hawaelewi. Lakini ukikuja hapa kwa huyu nabii afundishaye uongo ambaye ni Muhammadi, Muhammadi hakuna kitu kingine anapinga isipokuwa kusema hakuna kumshirikisha Mungu. Uislamu, hata kama utasoma Qur'ani kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas, hakuna kingine unatakikana uelewe. Unatakikana kuelewa ya kwamba Mungu ni mmoja. Mungu ni mmoja, hana mwana, hakuzaa wala hakuzaliwa. Hiyo ndio imani ya Kiislamu. Mungu ni mmoja, hakuzaa wala hakuzaliwa, na Muhammad ni mtume wake. Hiyo ndiyo imani ya Kiislamu. Hata usome hadithi za Muhammad, hata usome Qur'ani, kile ambacho unatakikana utoke nacho kwenye vitabu vyote vya Kiislamu ni kuwa Allah ni mmoja na hakuzaa wala hakuzaliwa, hana anayefanana naye hata mmoja, na Muhammad ni mtume wake. Hiyo peke yake unakuwa Muislamu. Na utakapofanya Waislamu wakuone ya kwamba wewe unashiriki, ni wakati utakaposema Allah subhana wa ta'ala ana mtoto, Allah ana mwana. Waislamu atakwambia wewe umemshirikisha Allah, Allah hana mtoto, Allah hana mwana. Kwa hivyo kusema ya kwamba Mungu ni mmoja, haijalishi unasema Mungu mmoja ni nani, bora tu useme Mungu ni mmoja. Wewe Waislamu watakupenda, mtakaa nao, mtashirikiana nao, kwa sababu wanasema wewe hauna ushiriki, haushirikishi Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kwenye Qur'ani ukisoma hadithi za Mtume Muhammad, anasema wale wanaosema Mungu ana mtoto wanasema jambo ambalo ni la kumtusi Mungu. Kwa hivyo leo wewe ukichukua spika zako uelekee mahali ambapo Muhammad amepeleka ujumbe wake akahubiri watu wakawa Waislamu, mimi nataka nikwambie hautarudi ukiwa salama. Ukisoma kitabu kinaitwa Matendo ya Mitume 9 mstari wake ni wa 20, tunaona ya kwamba Paulo aliingia ndani ya sinagogi akawa anahubiri Yesu ni mwana wa Mungu. Wakristo wengi wanadhania kusema tu Yesu ni mwana wa Mungu ni hivyo tu imetosha. Kusema Yesu ni mwana wa Mungu kwa mdomo haitoshi. Kile unahitajika kuelewa ni udani wa kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, kwa sababu Wakristo leo kupitia huyu mzee mwenye kuheshimiwa wana imani moja na Waislamu, lakini hawana habari. Imani iliondolewa, imani ya kweli ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, na kupitia sistemu hii ya mzee mwenye kuheshimiwa watu wamemkataa Yesu ni mwana wa Mungu, lakini kwa siri. Ndio Yesu akasema wa kwanza ni mwizi. Mwizi anaiba kwa siri, lakini mnyang'anyi anakunyang'anya wazi wazi. Kwa hivyo Muhammad anaposema Yesu si mwana wa Mungu, Waislamu hawaogopi, wanasema waziwazi Yesu si mwana wa Mungu. Na leo kusema ya kwamba kuhubiri kwamba Yesu ni mwana wa Mungu mbele ya Wakristo wanaona kuwa sio message. Lakini ukisoma Wakorintho wa pili 1 mstari wa 19 inasema mwana wa Mungu Kristo Yesu aliyehubiriwa kwenu, aliyehubiriwa kwenu na sisi. Kwa hivyo mitume na manabii hawakuwa na ujumbe mwingine. Ujumbe wao ulikuwa ni watu wamwamini Yesu ni mwana wa Mungu. Huo ndio ulikuwa ujumbe. Lakini leo Wakristo kuhubiri Yesu ni mwana wa Mungu sio message. Na ndio nataka nikuwekee video moja hapa uweze kusikia. Kusema ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, hiyo sio message. Kwa nini sio message? Wacha nikuwekee usikie.
Make a mistake leaving the position.
Huyu ni mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Hoja yake kubwa aliyo nayo, hoja yake aliyo nayo ni kuambia watu ya kwamba gospel sio kusema ya kwamba Mungu alimtoa mwanawe. That is not a gospel. That is not a good news. Sikiliza.
Of Ellen White and the pioneers regarding God of adopting the Catholic position of the Trinity. Absolutely not. The Trinitarian nature of God is not a Catholic position. Okay? If you think it's Catholic, you're misinformed. It's a biblical position, and if you think it's not, you come talk to me afterward and I'll sort you out. The really simple question that you have to ask somebody that claims to be a non-Trinitarian, somebody who says there's only one God and Jesus is his son and the Holy Spirit's just an effervescent power, you just ask them one question, and this is the question. What is the gospel? That's it. Because in a non-Trinitarian world, in a non-Trinitarian universe, what is the good news? That God sacrificed his son? Let me ask you a question. Is that good news? We just learned yesterday that God said that child sacrifice didn't even come into God's mind. It's so repulsive, so foreign, so alien to him. Friends, the good news of the gospel is not that God gave someone else. It's that God gave himself. Greater love has no man than this, that a man would lay down his life for his friends. In a non-Trinitarian or a Unitarian picture of God, God has sacrificed his son. That's not good news. That's child sacrifice.
Ujumbe ambao uko hapo kwa wale ambao mnasikiliza kwa makini bila mzaha. Maneno ya Mungu hayataki mzaha, na hoja zenye mimi nitaziweka, hakuna mtu yoyote ambaye ninamzuia anihoji. Maneno hayo ambaye yametoka kwenye kinywa cha huyo mchungaji, isipokuwa ni vile watu hawako makini, ni maneno yanayoonyesha ya kwamba washakana imani Yesu ni mwana wa Mungu. Na amesema wazi wazi, amesema kusema ya kwamba Mungu alimtoa mwanawe, that is not a good news. Wanataka ya kwamba Mungu awe ni yeye alikufa, Mungu awe ni yeye alijitoa, lakini Biblia haisemi hivyo. Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe. Sasa kulingana na huyu mhubiri, tutawezaje kumuelewa wakati Biblia iko wazi ya kwamba Mungu alimtoa mwanawe? Na hiyo ndiyo message walihubiri mitume, Yesu ni mwana wa Mungu. Lakini leo kanisa la Waadventista wa Sabato ninalitumia tu kama mfano. Ninalitumia kama mfano kwa sababu kile wanachokiamini Waadventista wa Sabato ni kile ambacho wanachokiamini Wakristo walio ndani ya ekumene. Ningetaka niweze kuthibitisha hilo. Watu wamekuwa wenye kupenda dhehebu, lakini sio kupenda ukweli. Watu ni dhehebu wanapenda, si ukweli wanapenda. Watu wanapenda dhehebu. Watu wa kupenda ukweli ni wachache sana, lakini watu wa kupenda dhehebu ni wengi sana.
Church attend a meeting since 1957. 1957. I was not even there, right? So the meeting is called Conference of General Secretaries of Christian World Communions. Okay? Why did the Adventists, and actually I had a slide I wanted to show, but I cannot show my PowerPoint. So they have several lists. A list that is called Christian World Communions, meaning churches that are considered genuinely Christians. On that list, we have Seventh-day Adventists, General Conference of Seventh-day Adventists. And on the section 9, because I remember clearly, I presented it several times, you have churches that they call with heterodox Christology, meaning they have a different understanding of who Christ is. And on that list is the Latter-day Saints, Mormons, Church of Scientology, Jehovah's Witnesses, and few other things. Now, Adventists have been diligent since Bird Beach and after John Graz.
Ningetaka kujua kama kuna mtu anaweza kuwa na maelezo kwa nini Jehovah Witness hawahesabiwi kwenye ecumenism. Kwa nini Mormon hawakubaliki kwenye ecumenism? Ningetaka mtu yoyote ambaye anaweza kuwa na ushahidi anipe, kwa sababu kupitia huyu kiongozi anaitwa Diop anasema ya kwamba wale ambao hawajahusishwa, wale ambao ni Christians ambao wamehusika kwenye ecumenism ni Wakristo.
Kwa hivyo kile ambacho mimi nakueleza ni ya kwamba imani ya SDA kwa sasa na imani ya makanisa ya Jumapili ni moja. Kwa hivyo ndio ninatumia SDA kama mfano ya kile ambacho watu wa Jumapili, Wakristo wote wanaamini. Na kile ambacho ningekuja niweze kuongelea Mormon, kwa sababu Mormon bado si wa kweli, Jehovah Witness bado si wa kweli, lakini hawako kwenye ecumenism kwanza, lakini nitawaongelea kwa wakati wao. Nitaongelea Mormon, kwa nini Mormon hatuwezi kuwa watu wa kuamini mahubiri ya Mormon, na kwa nini hatuwezi kuhubiri mahubiri ya kuamini mahubiri ya Jehovah Witness. Jehovah Witness bado wamekaa na imani kwa sababu hawakubaliani ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu kwa kuzaliwa na Mungu, wanaamini ya kwamba aliumbwa. Kwa hivyo hawaamini ni mwana wa Mungu kweli. Kwa hivyo tayari wao wameshatoka kwenye imani. Sasa hapa katika hii na picha unaona huyu anaitwa Director of the Public Affairs and Religious Liberty Department, Seventh Day Adventist Church, anaitwa Gideon Diop. Huyu Gideon Diop ndiye ameongea ile video ambayo tumetoka saa hii, akasema ya kwamba miongoni mwa makusanyiko, miongoni mwa umoja wa makanisa SDA wako ndani. Kwa hivyo si ati ya kwamba tunawawekelea SDA ya kwamba wako ndani ya ecumenism, wanasema wenyewe kupitia kiongozi wao kutoka huyu ni director of the Public Affairs and Religious Liberty Department. Kwa hivyo si ati ya kwamba ameongea porojo, hajaongea porojo, yeye anaongea kile ambacho ni ukweli. Yaani SDA leo ni wana ushirikiano na makanisa ya Jumapili, wanaamini. Kwa hivyo yule mchungaji ambaye tumemsikia amesema ya kwamba kusema ya kwamba Mungu alimtoa mwanawe, hiyo sio good news. Hapana, ni Mungu yeye mwenyewe ndiye aliyekufa. Hiyo ndio usemi wa SDA na theolojia yake ya sasa. Lakini unaweza kupata washirika ambao wako huku barabarani ambao wanapinga pinga, wanapiga piga kwa sababu hawajui na hawajui. Hiyo ndio shida, na hawataki kusoma. Wao wanataka tu kutumia nguvu, wanataka kutumia kiserani. Huwezi kutumia kiserani uhakikishe uoshe uogo ambao umeshawekwa. SDA, na ndio naona ya kwamba yeye ametaja General Conference. General Conference ndio mahali ambapo SDA inapitisha sheria zake. Sasa huyu kwanza, kitu ya kwanza, unapochukua linki hii ambaye nimeweka hapa chini, ukitaka kudhibitisha kile nasema ni ukweli, unaweza ukachukua hiyo link. Ukichukua hiyo link utahakikisha kile ninasema ni ukweli kutoka kwake yeye mwenyewe. Anasema ati hivi katika haya maneno ambayo yako na red, I was doing a PhD in New Testament in France at the Catholic University of Paris. I went to the Catholic University of Paris again. Kwa hivyo elimu ambaye ako naye huyu Diop ambaye amekuwa kwenye ofisi ya dunia mzima, ametoka kwa shule ya Katoliki. Hapa chini anasema we belong to the family of Christians who confess the Trinitarian God. Sasa hapa kwenye Trinitarian God ndipo watu wengi wanakosa kuelewa ni kitu gani tunamaanisha. Si ati ya kwamba kukataa Trinity ni kukataa Mungu na kukataa Mwana na kukataa Roho. Hapana. Hakuna mtu ambaye anafaa kukataa Baba, Mwana na Roho. Na kusema Baba, Mwana na Roho, hiyo sio Trinity. Watu wanatakikana kwanza kuelewa Trinity, kwa sababu Trinity ni photocopy ya Godhead. Shetani ametumia Godhead akaweka fundisho lake la utatu ambalo amelifananisha na Godhead. Katika Godhead kuna one, God the Father, two, Son of the Eternal Father. Wacha nikuwekee hapa nikuonyeshe. Kuna kitu inaitwa Godhead na kuna kitu inaitwa Trinity. Mimi naamini katika Godhead, naamini katika Godhead, lakini siamini katika Trinity, kwa sababu katika Trinity hakuna mwana. Hati katika Trinity hakuna mwana wa Mungu, na imani yetu sisi ni ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo fundisho la utatu kupitia kwa nabii afundishaye uongo limekuja na likaondoa imani Yesu ni mwana wa Mungu. Ngoja nikuonyeshe hapa kidogo.
Waacha nikuonyeshe hapo kidogo, alafu nitakuwekea hizo video zote uweze kusikiliza, kwa sababu lazima tufunue uongo. Lazima tufunue uongo. Tusipofunua uongo, basi tutabaki kama waongo wengine. Sasa nimekueleza kuhusu kitu inaitwa ecumenism. Ecumenism, kile kinachowaunganisha ecumenism ni fundisho la utatu. Wale hawaamini utatu hawaingii kwenye ecumenism. Wale wanaamini utatu ndio wanaingia kwenye ecumenism, na tumepata ushahidi. Sasa ningetaka nikuonyeshe ni nini ambacho kinasababisha fundisho la utatu limkane ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Iko hivi, kama wewe unaweza kuwa unaona hapo, Waadventista wa Sabato wa ukweli ama Wakristo wa kweli, tuache Waadventista wa Sabato, tuseme Wakristo wa ukweli, wale wanaamini Biblia na Biblia peke yake, na wenye wanaweza kusimama na Biblia na Biblia iweze kuwashuhudia ya kwamba wanasema ukweli, ni wale wanaamini Mungu ni a personal spiritual being. Mungu ni nafsi moja ya kiroho, na wanaamini ya kwamba Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, mwana wa Mungu aliye hai, kama vile Petro alivyojibu katika Mathayo 16:15 na 16. Petro aliulizwa, mimi ni nani? Akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hivyo ndivyo Wakristo wa kweli wanavyoamini. Kwa hivyo katika Godhead tuko na one God, one Savior, one Savior, Jesus Christ the Son of God, one Spirit, the Spirit of Christ. Kwa hivyo katika uungu tuna Mungu moja, nafsi moja ya kiroho ambaye ni Baba, na katika uungu tuko na Mwana ambaye ni Yesu Kristo, na katika uungu tuna Roho moja ambaye ni Roho wa Kristo. Hiyo ndio inaitwa the Godhead, na hapo ndipo tunavyoamini. Tunaamini katika Godhead, hatuamini katika Trinity, kwa sababu katika Trinity hakuna the Son, kwa sababu wa kwanza anaitwa God the Eternal Father, alafu wa pili anaitwa God the Eternal Son, watatu anaitwa God the Eternal Spirit. Sasa hii ndio inaitwa the Trinity, na katika the Trinity there is not the Son of God. Umeona wapi? Kuna mahali kuna God, the Son of God? Kuna God the Eternal Son, si the Son of God. Katika uungu kuna Son of God, lakini katika Trinity hakuna Son, kuna God the Eternal Son. Kwa hivyo wa SDA wa leo wanaamini katika God the Son, lakini Wakristo wanaamini katika the Son of God. Kwa hivyo Petro alipoulizwa mimi ni nani, hakusema wewe ni God the Eternal Son, alisema wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai, mwana wa Mungu aliye hai. Sasa hebu angalia fundisho hili la utatu. Fundisho hili la utatu ndilo fundisho ambalo limewaunganisha Wakristo walio pande ya mnyama kupitia nabii afundishaye uongo ni Waislamu, wanamkana tu Yesu ni mwana wa Mungu, na hawa wengine ambao ni Wakristo wa makanisa mengine wanaunganishwa na utatu, wanaunganishwa na utatu. Kidogo usikilize kitu kiko hapo. Huyu anaitwa Pastor Semba.
Kristo.
Sasa yeye anaongelea Christian ama kanisa la Kristo. Kanisa la Kristo ni gani? Sasa naomba hii aongee akiwa yeye anaongea ukiwa ni msingi wa imani wa SDA kwa sasa, The Seventh Day Adventist Belief, msingi wa 13, msingi wa 13, sijui msingi wa 12 wa SDA ya leo, ambapo ningetaka nikuonyeshe kwanza, ningetaka nikuonyeshe sasa zamani walikuwa wanaamini nini na sasa wanaamini nini. Unaona hii hapa ndipo sasa tunakosa kuelewana na wa SDA, kwa sababu wa SDA wa zamani waliamini the papacy imeweza kuwadanganya Wakristo.
Wakristo ambayo wamedanganywa na papacy hatuwezi kuungana nao katika jukwaa la kiimani. Wanaweza kuwa marafiki wetu kwa vingine, tunaweza tukawahubiria sawa, lakini hatuwezi kukula meza moja na wao katika kikombe kimoja. Kikombe ambacho tunakula tunakunywa ni kikombe cha ushirika. Kwa hivyo zamani wa SDA zamani waliamini ya kwamba hatuwezi kula kwenye kikombe kimoja, hatuwezi kunywa kwenye kikombe kimoja. Kwa hivyo kuna kikombe ambacho kiko na mnyama, kwa sababu mnyama juu yake amekaliwa na mwanamke na ako na kikombe. Kikombe hicho ndicho wanachokunywa wote ambao wanadanganyika na yeye, the papacy. Kwa hivyo the papacy ndio mahali ambapo kuna kikombe ambacho watu wanakunywa uongo, lakini kwenye kikombe cha Yesu watu wanakunywa ukweli. Sasa inakuwaje sasa SDA ya leo wameunganika tu na wale wanao believe in Christ? Wale wana believe in Christ. Ku believe in Christ sio hoja, kwa sababu kila mtu anasema naamini Kristo. Kile ambacho kinaweza kufanya, Yesu anasema wote wanipendao ni wale wanaoshika amri za Baba yangu. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Si ati ya kwamba kusema tu Kristo Kristo na unakataa amri zake. Anasema wale wanasema ya kwamba wananijua na huku wamekataa amri zangu ni waongo, ni waongo. Kwa hivyo hatuwezi kuungana katika meza moja, hatuwezi kula katika meza moja na watu ambao wanakataa amri za Mungu. Lakini zamani wa SDA hawakukubali kuungana na watu ambao wamedanganywa na papacy. Lakini leo kupitia huyu mchungaji ambaye anaitwa Semba anasema ya kwamba wao wanaweza kula meza ya Bwana
La wote wanaomwamini
Sasa ile kitu ambaye mimi niko na swali kwa Waadventista wa Sabato, na muache kunitukana kwa sababu wengi ni wale wananitukana na kunikejeli. Hakuna haja munitukane na hakuna haja munikejeli. Mimi naomba munijibu hoja. Kama nimekosea, mimi nitaomba msamaha mbele ya watu na nitarudi. Lakini kama nyinyi ni matisho, utakufa, utauawa, wacha kuingilia kanisa, kuingilia. Mimi kile ambacho ninasema, ninasema ukweli na siogopi mtu. Usidhani ya kwamba kuna mtu naogopa, hata kama ni kukufa, wacha nikufe tu, lakini nitasema ukweli vile ulivyo. Sasa mimi ile kitu naomba mnieleze, ile kitu ambayo nataka mnieleze, mliunganaje na makanisa ya Jumapili katika meza moja ya ushirika? Sikia.
nani?
Kristo.
Kristo. Wakatoliki, Wapentekoste, Waanglikana, Wamethodist, sijui nani, imradi ni mfuasi wa nani?
Wa Kristo.
Ni kanisa la Kristo. Ndio maana unapokuwa unajifunza na ambao sio Waadventista, usiwaone sio kanisa, ni kanisa na ni imani ya msingi namba 10 na ngapi?
12.
Ndio maana tunakula nao meza ya nini?
Ya Bwana.
Wakija hapa, imradi wamemwamini Bwana wakabatizwa kwa mafundisho aliyofundishwa, huyo anashiriki meza ya nini?
Ya Bwana.
Kwenye kanisa hili. Awe ni Mkatoliki anakula kipaimara kule, atakula meza ya Bwana hapa. Ni kanisa la Kristo.
Sasa ile swali ambalo ningetaka mnieleze, ile swali ambalo ningetaka mnieleze ni kwa sababu gani wale wanaokula kipaimara watakula meza ya Bwana kwa SDA? Hili nahitaji jibu, kwa sababu Waadventista wa zamani waliamini papacy. Papacy inatumia kanisa la Katoliki. Sasa mliunganaje na Katoliki na ni nini kinaunganisha nyinyi ndio muweze kuwa kanisa? Kile ambacho kinawaunganisha ni fundisho hili, ambaye fundisho hili la Trinity limeingia kwa SDA mwaka wa 1981. 1981 ndio lilikuwa imani ya SDA namba 2. Halikuwepo zamani. Kama kuna mtu ambaye anaweza kunipuruvia fundisho la utatu lilikuweko zamani, ningetaka akuje anithibitishie, kwa sababu wale ambao ni mapioneers akina Ellen G. White, akina James White, Wote hao akina Waggoner, hakuna mmoja aliamini katika fundisho la utatu. Hakuna wala theolojia ya utatu, kwa sababu theolojia ya utatu inaondoa uwana wa Yesu kwa Mungu, theolojia ya utatu. Kwa hivyo kupitia mtu wa kuasi ambaye anaitwa mzee mwenye kuheshimiwa, Wakristo karibu makanisa yote yaliyoungana katika ecumenism wameshatoka kwa imani. Na ndio ukamsikia mchungaji ambaye ni wa kanisa la SDA akisema ya kwamba the good news sio kusema ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Ama nirudie tena usikie. Wacha nirudie tena usikie mchungaji kutoka kanisa la SDA akisema ya kwamba kusema Yesu ni mwana wa Mungu hiyo sio good news. Kwa hivyo wa SDA washatoka kwa imani. Nataka niweze kusoma andiko hapa.
Make a mistake leaving the position of Ellen White and the pioneers regarding God of adopting the Catholic position of the Trinity. Absolutely not. The Trinitarian nature of God is not a Catholic position. Okay? If you think it's Catholic, you're misinformed. It's a biblical position, and if you think it's not, you come talk to me afterward and I'll sort you out. The really simple question that you have to ask somebody that claims to be a non-Trinitarian, somebody who says there's only one God and Jesus is his son and the Holy Spirit's just an effervescent power, you just ask them one question, and this is the question. What is the gospel? That's it. Because in a non-Trinitarian world, in a non-Trinitarian universe, what is the good news? That God sacrificed his son? Let me ask you a question. Is that good news? We just learned yesterday that God said that child sacrifice didn't even come into God's mind. It's so repulsive, so foreign, so alien to him. Friends, the good news of the gospel is not that God gave someone else. It's that God gave himself. Greater love has no man than this, that a man would lay down his life for his friends. In a non-Trinitarian or a Unitarian picture of God, God has sacrificed his son. That's not good news. That's child sacrifice.
Mimi sidhani kuna mtu ambaye ni mjinga kiasi ya kwamba hajaelewa. Unajua, kupitia kitabu kinaitwa Waefeso 4 mstari wa 18 inasema hivi. Waefeso 4 mstari wa 18. Waefeso 4 mstari wa 18 inasema, ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarakishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Kuna watu ambao wamewekwa ujinga kiasi ya kwamba unashindwa kwamba wamerogwa. Wamerogwa akili ya kwamba hata akili zao hazitumiki, kwa sababu Biblia iko clear hata kwa watoto wadogo ya kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, awe na uzima wa milele. Ukimfuata huyu mchungaji wa SDA, message yake ni kuondoa uwana wa Yesu. Kwa hivyo yeye na Waislamu hakuna tofauti. Yeye na Waislamu hakuna tofauti, ni maneno tu yamebadilishwa, lakini hayo maneno ni yale yale tu ya Waislamu. Kwa hivyo kupitia nabii wa uongo, nimeshakutolea hapa maandiko ya kwamba kuna mzee mwenye kuheshimiwa, kuna mzee mwenye kuheshimiwa na kuna nabii afundishaye uongo. Watu watadanganywa kupitia hawa wawili. Huyu mzee mwenye kuheshimiwa ndiye wa kwanza kubadilisha imani. Badala watu wakubali Yesu ni mwana wa Mungu, wakapitisha fundisho la utatu katika mkutano ambao unaitwa mkutano wa Nikia. Huo mkutano wa Nikia ndiyo Yesu sasa hatabulikani tena kama mwana wa Mungu, bali anatabulikana kama Mungu Mwana. Tunaangalia ya kwamba Mungu alisema tumwamini nani? Sasa ninaendelea. Kile ambacho nataka uweze kuelewa, haijalishi mtasema nini kunihusu, maadamu ninasema ukweli na hakuna mtu yoyote anayethibitisha ninadanganya, Basi nitaishi kusema hili miaka nenda miaka rudi, kwamba kupitia mzee mwenye kuheshimiwa Waadventista wa Sabato na Wakristo wanaoamini fundisho la utatu ni sawa sawa na Waislamu. Watu wengi wanakuja kuniambia, we Dacha, ujumbe wako ulikuwa mzuri sana wakati ulipokuwa unajadiliana na Waislamu, lakini sasa ulipoanza kutuigilia sisi Wakristo, sasa wewe umeharibu. Sasa mimi sikuwa tunahubiria Waislamu, mimi nilikuwa nahubiria Waislamu ukweli, na nitawahubiria mpaka Wakristo ukweli. Wanipende wanichukie, sawa. Afadhali kupendwa na Mungu kuliko kupendwa na watu. Watu ni wakukufa. Mungu hakuna siku anakufa, na Mungu ana uzima wa milele. Hakuna mwanadamu yoyote hapa duniani ana uzima wa milele. Ingawa tunaweza kuangalia vitu, mali hizi, mali unaona zitaisha tu. Hakuna mali ambayo itaishi milele, zitaisha, ni muda tu. Hata Nuhu alikuwa amepewa miaka 120 awahubirie watu, ina maana walijenga. Kama ni magari kulikuwa basi walikuwa naye, lakini bado muda uliisha. Sasa ninataka niwaeleze kitu hapa. Yesu katika kitabu cha Mathayo, katika kitabu cha Mathayo, kitabu cha Mathayo 16 kuanzia mstari wa 15 inasema hivi: akawaambia, ninyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Hili ni swali ambalo Yesu aliuliza na mpaka sasa anauliza, kwa sababu swali hili ndilo linafanya tuwe na kanisa hapa duniani. Wale ambao wana majibu kinyume na walivyojibu washirika katika kanisa la mitume, hao hawako kwenye kanisa na wameshatoka kwenye kanisa. Simioni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simioni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Kwa hivyo kanisa limejengwa katika imani, Yesu ni Kristo mwana wa Mungu. Wale hawaamini hivyo washatoka kwa kanisa, washatoka kwa kanisa. Sasa nataka niwawekee video hapa muweze kusikia wachungaji ambao leo wanategemewa katika mibari, katika majukwaa ya kidini, uone ya kwamba wameshadanganyika, washatoka kwenye imani, na watu tu wanawapigia makofi. Watu wanafikiria ya kwamba wanaambiwa ukweli, wakati wanapodanganywa wazi wazi, wanadanganywa wazi wazi. Msikilize mchungaji kama huyu. Hawa ni wachungaji ambao wanategemewa. Hey, wachungaji ambao Mungu ati wako katika mibari wanategemewa wahubiri.
Is a title ya wote watatu. Kwa hivyo si baba. Anapo
Unaona? Yeye anasema Mungu ni title. Mungu ni title. Mungu si baba. Wakati kitabu cha Wakorintho wa kwanza 8 mstari wa 6 inasema kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake. Huyu ni mchungaji ako katika mibari ya SDA, anasema Mungu ni title, Mungu si baba. Na wa SDA wanayodai ya kwamba wanasoma Biblia wanamkodolea tu macho, wanamkodolea macho, wanampigia makofi. Mimi nikisema ya kwamba huyu mtu ni muongo, wananiona ya kwamba mimi ndio mbaya, kwa sababu nimetoka kwenye dhehebu lao. Mimi kwa dhehebu la SDA hamtawahi niona. Msigojee hata ya kwamba kuna siku mnanigojea mimi nirudi katika dhehebu ya SDA. Abadan, katani, siko siku nitarudi. Ni kama uniambie nikasilimu, siwezi kusilimu mimi, siwezi kuwa Muislamu hata iwe nini, siwezi kuwa Muislamu. Na kukosa kuwa Muislamu ni sawasawa na kurudi katika uongo kama huu, siwezi kabisa. Lakini watu ambao wameamua kukaa katika uongo huu, angalia,
Sema Mungu anazungumzia the title, kwa sababu kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Kwa hivyo
unaona hapo hapo kuna mwana, kuna mwana wa Mungu hapo. Si umesikia title Mungu? Mungu ni title. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Hapo kuna mwana wa Mungu hapo hapo. Unamsikia hapo akitaja mwana wa Mungu. Si ametaja tu miungu mitatu. Alafu wewe unapiga
wakati tunapoona kitu kimetoka kwa Mungu, inamaanisha ya kwamba walikaa wakakubaliana na huyu akatolewa. Ndio unaona Yohana 3 fungu la 16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu Aliupenda ulimwengu. Inamaanisha Mungu Baba alipenda ulimwengu, Mungu Mwana alipenda ulimwengu, Mungu Roho alimpenda ulimwengu. Wanafanya kazi pamoja. Ukiangalia katika Biblia utakuja kugundua ya kwamba anayeonekana sana akifanya kazi katika Agano la Kale ni Mungu Baba, na katika Injili anayeonekana anafanya kazi zaidi ni Mungu Mwana. Na wakati Yesu alipopaa, kabla hajapaa akasema, sitawacha kama yatima, nitawaachia msaidizi.
Sasa hebu sikiliza wewe unayesikiliza kwa makini, mtu huyu akiongea anayedai ni mchungaji, ameenda theolojia, ako na cheti ya theolojia, na vile ana cheti ya theolojia anasema ya kwamba walikaa wakakubaliana. Kwa hivyo Yesu ni mwana wa Mungu kwa kukubaliana kwenye kikao. Yaani kulikuwa na komiti ya Mungu, komiti ya Mungu mbinguni, wakakaa wakakubaliana kwenye komiti ya Mungu. Huu ni uchawi, huu ni uongo ulio wazi, uongo ulio wazi kabisa. Sasa alipomalizia kusema hiyo, akaja akasema hivi.
Azaliwa duniani hakuwa anafanana na Mungu. Na unielewe vizuri, he was not like God. Waefeso 2 fungu ni la 8, soma nami. Wafilipi, namaanisha Wafilipi. Wafilipi 2 fungu la 8 anasema, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Yesu akiwa mbinguni kabla ya kuzaliwa hakufanana na Mungu. He was not like God. No. He was God. Alikuwa ni Mungu. Lakini wakati amekuja akazaliwa na mwanamke akawa kama Mungu. Akiwa mbinguni alikuwa ni Mungu. Ndio unaona Mwanzo, amini Yohana 1 fungu la kwanza, hapo mwanzo.
Sasa mimi nataka mniambie katika Yohana 17 mstari wa 5. Yohana 17 mstari wa 5. Nimewaambia hawa watu kampeni yao ni kuondoa watu kwenye imani Yesu ni mwana wa Mungu. Hiyo tu ndio kampeni yenye wanafanya. Wanataka tu uamini ya kwamba Yesu ndiye Mungu mwenyewe, si mwana wa Mungu, ndiye Mungu mwenyewe. Katika Yohana 17 mstari wa 5 inasema, na sasa Baba, yule ambaye anaongea hapa ni Yesu. Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Yesu anasema alikuwa na baba yake, alikuwa na baba yake kabla ya ulimwengu kuwako. Huyu anakuja anatuambia Yesu alikuwa mfano wa Mungu wakati alipokuja kuzaliwa na Mariam, akawa kama Mungu. Huyu kama si Mkatoliki ni nani? Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 26, Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Yesu anasema walikuwa na baba yake. Katika vitabu vya Roho ya Unabii kulingana na Waadventista wa Sabato, nataka niwasomee hapa ndio mjue ya kwamba mna wachungaji wa uongo wanaosimama katika majukwaa zenu wakiwadanganya, na nyinyi mmekaa tu hapo mkiandaliwa kwenda kuabudu shetani kupitia mnyama ambaye tumemwangalia siku ya leo. Wacha niweze kukusomea. Nataka niweze kufungua vitabu vya Roho ya Nabii ndio nikwambie Wakristo wa Adventista wa Sabato waliaminije Yesu alikuja kuwa mwana wa Mungu ama kuwa na mfano wa Mungu alipokuja hapa duniani. Unajua watu msidanganywe. Yesu anasema katika kitabu cha Methali 8 mstari wake ni wa 22 kwenda mpaka 25, anasema kabla haijawako dunia nalizaliwa, kabla haijawako dunia nalizaliwa. Kwa hivyo Yesu alizaliwa kabla haijawako dunia. Kwa Kwa hivyo Yesu hakuwa mwana wa Mungu kwa kuzaliwa na Mariamu kama anavyodai huyu mhubiri wa SDA. Huyu mhubiri wa SDA ni muongo na amesimama katika mimbari ya SDA akiwadanganya, na wa SDA kwa sasa wameshadanganyika na wameshatoka kwenye imani. Kwa hivyo SDA ambaye iko na wachungaji hawa sio kanisa la Mungu tena. Unipende unichukie, huo ndio ukweli, huo ndio ukweli. Hakuna siku tutakuja kupembelezana ili tudanganyane, tuambiane ukweli, hivyo tu, hakuna kitu kingine. Sasa nataka nikusomee vitabu vya roho ya unabii hapa kulingana kwa mujibu ya Waadventista wa Sabato. Waadventista wa Sabato wanaamini nini? Ngoja nikufungulie hapa. Ngoja nikufungulie hapa. Unaona huyu amesemaje? Amesema Yesu ni mwana wa Mungu ama ana mfano wa Mungu kwa kuzaliwa hapa duniani na Mariamu, akawa kama Mungu. Lakini alipokuwa mbinguni alikuwa ni Mungu mwenyewe. Yeah? Ndio naona ukisoma, ngoja nikuwekee kwanza picha hapa niweze kukufundisha vizuri, niweze kukufundisha vizuri uweze kuelewa ni kitu gani tunachokizungumzia. Hii picha hii ambayo naiweka hapa, hii picha hii ambayo naiweka hapa ni picha ambaye inaongelea kuhusu heaven before Lucifer rebellion. Ukisoma katika The Story of Redemption 13.1 inasema Lucifer in heaven, Lucifer in heaven was next in honor to God's dear son. Kwa hivyo heaven before the Lucifer rebellion, Jesus was the son of God na alikuwa next to the God the Father. Lucifer alikuwa next to God's dear son. Sasa ukisema ya kwamba Yesu alikuja kuwa mwana wa Mungu kwa kuzaliwa na Mariamu, huo ni uongo ulio wazi. Huo ni uongo ulio wazi. Sasa wacha niweze kuongezea nukuu nyingine hapa. Nimetumia The Story of Redemption 13.1. Unaweza kusoma kwa wakati wako, unaweza ukasoma kwa wakati wako. Sasa nataka nisome kitabu kinaitwa The Youth Instructor, June 28, 1894. The Youth Instructor, June 28, 1894. Walivyoamini Waadventista wa Sabato, who is Christ? Yesu ni nani? Kristo ni nani? He is the only begotten Son of the living God. Wasabato waliamini hivyo zamani. Ukija katika kitabu kinaitwa The Desire of Ages, page 51. Katika Desire of Ages page 51 kuna maneno utayapata pale inaitwa the dedication. The dedication of the firstborn had had its origin in the earliest time. God had promised to give the firstborn of heaven to save the sinner. Ya kwamba Mungu aliahidi kumtoa mzaliwa wa kwanza wa mbinguni kuokoa mwenye dhambi. Sasa inakuwaje mchungaji huyu anakuja anasema ya kwamba Mungu ni title, na unaposema tu Mungu ni Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Kwa hivyo ina maana ya kwamba Mungu hana mwana. Hiyo title tu ni Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Hayo maneno yametoka kwa yule mtu wa kuasi. Kwa hivyo mnyama huyu ndiye ambaye amebadilisha imani ya Wakristo kwa sasa. Wakristo wa leo hawawezi kukubali, hawawezi kukubali. Wanataka tu tudanganyane na tusije tukawaambia ukweli, lakini tutawaambia ukweli ya kwamba leo mnakunywa katika kikombe cha huyu nabii huyu mtu wa kuasi. Sasa ujumbe ambaye tuko nao sasa ni upi? Ujumbe ambaye tuko nao ni upi kwa sasa? Tuko na ujumbe huu: umeanguka, umeanguka Babeli. Lazima watu watoke Babeli. Uwe kwa SDA na una mafundisho ya Babeli, ungali Babeli. Kutoka Babeli ni kutoka kwa uongo wa Babeli. Uongo wa Babeli umeunganisha makanisa katika meza ya Jezebeli ambaye ni kanisa la Katoliki, kwa Mungu wa uongo, Mungu wa utatu. Alafu Ahabu ni hiyo serikali ya papasi yenyewe. Kwa hivyo papasi ina muunganiko wa dini na serikali. Lakini leo kuna wajumbe ambao wana ujumbe kama huo nimeutoa leo. Ujumbe huo ndio unafananishwa na Elija wa leo. Sasa tuko hapa Nakuru, Tutakuwa Kaptembwa kwa wiki hii mzima, na wale ambaye mko Nakuru tunawaalika, kwa sababu ujumbe huu ndio tutautoa kwa muda wa wiki mzima hapa. Hapa Nakuru tutatoa ujumbe katika wiki hii mzima. Kama kuna mtu ambaye ana swali ya kuniuliza, nataka niweze kutoa linki niwawekee. Kama una swali ya kuuliza, basi karibu uweze kuuliza. Lakini tokeni Babeli. Mahali popote kuna utatu ni Babeli, ni Babeli, ni Babeli. Na mshakana imani na mshatoka kwenye kanisa. Endeleeni kukaa kwenye dhehebu, moto wa Jehanamu unawagoja. Mpende msipende, lazima muachane na Mungu wa utatu. Mungu wa utatu ni kama uchawi. Kuna mtu ana swali? Wale wana swali naomba muweze kuja muweze kuuliza swali. Wale ambao mna swali mnaweza mkaja mkauliza swali yenu. Hiyo linki ukiigusa basi unauliza swali. Tumeona ya kwamba akina Semba wana uongo, wametoa watu kwenye imani. Wachungaji wengi wa SDA wanadanganya watu, na ndio maana leo watu wamedanganyika na wakafurugika akili, hawajui kuliwe na itupwe. Nani ambaye ana swali? Ninapeana nafasi ya maswali. Nimetuma linki hapo, ukiwa una swali unaweza ukaweza ukatuma. Alafu kitu kingine ni kwamba wale ambao wanakubaliana na ujumbe lazima tujitoe sisi na mali zetu. Kazi hii haitaweza kufanikiwa kwa shida. Unajua kuna watu wanataka tufanye kazi hii kwa shida. Hakuna mahali Mungu anataka tujitese ati kwa sababu tunafanya kazi ya Mungu. Lazima tulale, lazima tukule na tukunywe. Kwa hivyo shamba ambalo litaleta hayo yote ni wewe msikilizaji mwema. Na sisi tunapopiga magoti kuomba ni ya kwamba wewe utafanikiwa maradufu. Kuna mwanamke ambaye aliweza kumpa mtumishi wa Mungu mkate kidogo, na kulikuwa na njaa katika Israeli, lakini yeye unga yake haikuisha kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye. Mungu alikuwa pamoja naye. Kwa hivyo wapendwa, naomba mjue ya kwamba kuna nguvu katika utoaji. Kuna nguvu katika utoaji. Utoaji, kuna nguvu kubwa katika utoaji. Waacha tumsikilize huyu Michel Paulo anasemaje. Michel Paulo, karibu. Habari yako?
Asante. Salama mwalimu.
Karibu sana. Uko na swali? Na uko wapi kwanza?
Ndiyo. Kwa sasa mi niko Kongo, Bukavu.
Uko Kongo, Bukavu.
Ndiyo.
Swali lako ni gani?
Ninahusu kuhusu uungu wa Yesu Kristo. Ningeuliza swali kwenye Wakolosai 2:2.
Wakolosai 2:2.
Ndiyo. Ungetusaidia kutusomea kwa sababu naona kama sina Bible hapa karibu yangu.
Katika Wakolosai 2:2.
Asante.
Wakolosai 2:2 2:2 Wakolosai. Ili wafarijiwe mioyo yao wakiunganishwa katika upendo, wapate ujasiri wote wa kufahamu kwa hakika, wapate kujua kabisa siri ya Mungu, yani Kristo.
Ndiyo.
Naam.
Alafu swali langu nauliza siri ya Mungu yani Kristo. Kristo anakuwaje siri ya Mungu alafu ni mwana wa Mungu?
Anakuwa siri ya Mungu. Ndio unaona watu leo duniani hawamjui. Hawamjui. Watu wengine wanasema ni Mungu mwenyewe, wengine wanasema ya kwamba ni nabii. Wanaposema ni mwana wa Mungu hawaelewi ya kwamba ni mwana wa Mungu kwa nini. Wale ambaye wana roho wa Mungu ndio wanajua ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu kwa kuzaliwa na Mungu. Sasa watu leo wanauliza Mungu ana mimba, Mungu ana bibi. Hiyo ndio maana inaitwa siri ya Mungu. Ukishajua ya kwamba Mungu anazaa, ndio utajua ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu kwa wale ambaye Mungu amewafunulia. Hiyo ndio siri ya Mungu. Michel Paulo, upatikani tena? Naona ya kwamba Michel Paulo wewe umeweza kukosa internet. Nani mwingine ambaye ana swali?
Katika siri ya Mungu, namna ambavyo Yesu alivyozaliwa ni jambo ambalo watu wataishi kulijadili, lakini swali jawabu ni kwamba Yesu amezaliwa na Mungu. Full stop. Hakuna kitu kingine tunaongeza kutoka hapo. Tunaona kwamba watu wapate kujua siri ya Mungu, yani Kristo. Kwa hivyo Yesu ni siri ya Mungu na watu wengi duniani hawajamjua. Tunaona Paulo anasema Mungu ni mmoja aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake. Tuko na Bwana mmoja Yesu Kristo. Alafu ukisoma mstari wa 7 hapo kabla ukianzia inasema ya kwamba lakini hili halijulikani kwa watu wote. Kwa hivyo wale ambaye wanaweza wakatamka Yesu ni mwana wa Mungu wanajua siri ya Mungu. Ni nani ambaye anaweza kuwa na swali mwingine, swali lingine? Haya, sasa nataka kila siku tuwe tuna nimekuwa na pesa za kulipa nyumba kwa siku 3 na ninakaa hapa kwenye siku 7. Kwa hivyo kuna siku 4 ambazo sina uwezo wa kulipa nyumba. Kwa wale ambao mnanisikiliza, kwa wale ambao mnapenda ujumbe, hapa siku moja nikiwa na familia yangu ninalipa shilingi 3,500 kwa siku moja, na nimeweza kulipa siku 3, nimeshalipa. Lakini sasa siku 4 ndizo sijaweza kulipa, na ninaamini ya kwamba nitalipa, kwa sababu kazi hii wakati wowote nimekuwa nikiifanya, nimeifanya kwa imani. Niko na swali. Kama uko na swali uliza Morris. Morris, kuna link unaweza ingia ama uweze kuandika swali yako hapo basi. Kwa hivyo wale ambao mnaweza kuwa na kitu cha kuweza kuchangia huduma hii, namba yangu ndiyo hiyo ambayo nimeiweka hapo. Hakuna mahali pengine naenda kufanya kazi. Kazi ni wale ambao wanapenda kusikiliza ukweli na kuamini ukweli. Hapo ndipo tutapata kile tunachohitaji. Na wale ambao wanaona hawawezi kuchangia kwa sababu pengine wanaumia na ujumbe, mjue ya kwamba ujumbe bado utaendelea, kwa sababu Mungu amechukua kazi hii mikononi mwake, mikononi mwake. Hatutamtegemea mtu. Haya, Ruben, habari yako? Ruben, umeingia alafu ukatoka. Nani mwingine mwenye swali? Ruben yeye ameingia alafu akatoka, sijui nini kimeendelea. Haya, Ruben, habari yako?
Nzuri mtumishi.
Kuna kelele sana nyuma yako. Haiwezekani, haiwezekani kwa kelele hiyo. Hello Vincent. Mimi niko live na niko hapa kwa nyumba, unaweza kuja hapa. Niko kwa nyumba, utakuja tu. Hii ni 2F, hii ni namba ngapi? 2J, 2J. Uliza 2J upande utanipata hapo. Haya wapendwa, nataka ni makambi maana yake nini? Maana saa hii ni kipindi cha makambi. Sasa basi kama ni kipindi cha makambi, wewe enda huko tu kwa makambi, alafu utawauliza huko kwa makambi, kwa sababu mada yetu ambayo tuko naye hapa ni tofauti na hiyo. Ni tofauti na hiyo. Nani ambaye ako na swali? Hapa mada haikuwa makambi hapo. Makambi ni sehemu ambayo watu kwa mwaka wanaenda kwa sababu ya kujifundisha neno la Mungu. Lakini ukienda huko kwenye makambi huko, unaweza ukauliza hiyo maswali. Wako huko walimu wengi na wataweza kukujibu. Hapa tunaongelea kuhusu somo ambalo nimelipeleka. Kama umelisikiliza na uko na swali, niulize swali. Kama uko na swali, uliza swali kulingana na kile ambacho nimekifundisha. Kile ambacho nimekifundisha ndicho utaweza kuuliza. Morris, ungeniambia uko wapi, ningekuelekeza mahali unaweza enda ukaweza kuelekezwa katika makambi. Kama uko mahali ninaweza kukutuma, nieleze uko wapi. Unaweza kuandika hapo uko wapi, Alafu nitakutuma. Mada nimeifundisha tu kutoka mwanzo. Ningeomba wale ambayo wana maswali katika mada waniulize. Waulize maswali katika mada. Alafu kama hakuna maswali basi ninaomba ya kwamba tuendelee kuchangia huduma, tuendelee kuchangia kwa sababu ya gharama. Gharama ambaye ipo wakati mkutano unapoendelea. Nimewaeleza ya kwamba hapa ninapokaa, mazingira yenye ninakaa hapa, kwa siku moja nalipa shilingi 3,500 na nimelipa siku tatu. Kwa hivyo ni siku 4, nimalize wiki mzima nirudi Nairobi. Na kazi hii tutaifanya. Wewe usione ya kwamba itaona ugumu, ni ya Mungu. Mungu ana watu wake ambao atawatumia kufanya kazi hii na itafanyika. Tumefanya pale panaitwa Keroka na tumefanya pia kwa muujiza wa Mungu. Kwa muujiza wa Mungu. Na tukakaa. Na unajua wakati mwingine watu wanataka ukae mahali umeteseka ndio watu wajue ya kwamba unahubiri. Ukae kwenye mazingira ya shida ndio watu wajue ya kwamba unahubiri. Nahubiria watu ambao Mungu anawapa baraka. Kwa hivyo baraka hizo ndizo tutakazozitumia kwa sababu ya kukaa katika mazingira sawa tunapohubiri. Tunapohubiri. Okay, uko Hispania. Hispania. Hispania nafikiri ya kwamba nitakuelezea makabi ambayo itakuwa karibu hapo, pengine sehemu ya Kisii. Hapo ndipo unaweza kwenda kwenye makambi kwa sababu sehemu hizo, lakini kuna makambi kwa sasa hivi inaendelea Meru, na kuanzia tarehe 10 nafikiri, kuanzia tarehe 10 tutakuwa na makambi mengine katika sehemu ya Nairobi. Kwa hivyo ukitaka kuja Nairobi, ndugu yangu, unaweza kuja makambi ya Nairobi. Habari yako Bwana Michel?
Salama mwalimu, salama mwalimu. Narudia tena, ile simu moto iliniishia. Nafikiri nasikika.
Unasikika, unaweza uliza swali lako.
Nauliza swali la pili ni kuhusu hali ya wafu. Kama muda na ruhusu naweza kuuliza.
Uliza, kwa sababu katika hali ya wafu mnyama amewadanganya watu. Mnyama amewadanganya watu katika somo la hali ya wafu. Swali lako ni gani? Swali lako ni gani katika mada hiyo ya hali ya wafu? Alafu bwana, kama hauko sawa basi unajipanga vizuri, alafu ndio nakuja bwana. Ruben, habari yako?
Mzuri mtumishi.
Nashukuru sana. Unaongea ukiwa wapi?
Naongea nikiwa Mtwapa.
Uko Mtwapa. Habari ya Mtwapa?
Habari ya Mtwapa mtumishi ni mzuri, labda ya kwako.
Hata sisi hapa tuko salama. Napenda sana kuja Mtwapa, kwanza tuwe na kanisa hapo Mtwapa. Ama lipo? Kama na yeye pia tena amekosa. Ni kama watu bana hawana bado za kutosha. Mungu awabariki sana. Naomba ya kwamba mjue ya kwamba tuna gharama na namba ya simu ambayo tutaweza kutumia kwa sababu ya gharama ambayo tuko naye hapa Nakuru ni hiyo, na letu ni kuwaombea Mungu awafanikishe, Mungu awalinde, nyumba zenu Mungu azihifadhi. Msije mkatumia pesa zenyu kwenye maradhi, pesa zenu ziweze kutumika kwa sababu ya kupeleka ujumbe wa Mungu. Kwa hivyo tuko hapa katika Nakuru, nina tangazo tena, wale ambao muko katika area ya Nakuru na vitongoji vyake, tuna mkutano pale Kaptembwa. Hapo Kaptembwa ndio tuko na mkutano hapo kwa soko. Alafu Sabato tutafanyia hapo bado Kaptembwa, tutafanyia Sabato hapo. Kwa hivyo Sabato tutakuwa na mafundisho mengi siku ya Sabato. Kwa hivyo kama hautaweza kuja weekdays, unaweza ukaja siku ya Sabato, kwa sababu siku ya Sabato tutaweza kufundisha mafundisho mengi.
Na tutaweza kuelezea watu mambo mengi yanayohusiana na safari ambaye tuko naye ya imani. Kwa hivyo Mungu aweze kuwabariki sana. Niko hapa na Bwana Vincent Nyongeza, amekuja hapa saa hii. Kwa hivyo ningetaka nimlete kwenu aweze kuwasalimia na aweze kusema maneno mawili matatu, alafu tuweze kufunganya tuelekee mahali tunaweza enda kuhubiri. Asante Vincent Nyongeza, karibu.
Na wasalimu tena wana na binti za mfalme, hamjambo? Natumai mko salama. Tunashukuru kwa fursa hii ambayo Mungu ametujalia kuweza tena kuja katika mji huu wa Nakuru baada ya kutoka Kiroka. Tumetimba katika mji wa Nakuru ili tuweze pia kupeleka ujumbe huu ambao Mungu ametujalia. Mji wa Nakuru pia unahitaji hilo la kuweza kuamsha, maana tayari ujumbe huo wanahabari nao. Sasa kilichobakia tu ni kuamsha wale waliolala ili tuweze kutembea safari hii kwa pamoja. Kwa hivyo tunawakaribisha kila jioni na hata masaa ya asubuhi pia tutakuwa na maeneo mbalimbali ambayo tutakuwa ni wenye kufikia watu katika kupitia ujumbe huo. Kwa hivyo tunawakaribisha muendelee kutushika mkono ili tuweze kufanikisha kazi hii ambayo iko mbele yetu. Natumai kwamba Mungu ataweza kuwajalia kila mmoja ambaye atasikiliza ujumbe huu na wale wanaosikiliza sasa hivi ili kuweza kutushikilia mpaka kuhakikisha kwamba tunafaulu katika mikutano hii. Zaidi ya mno ni kumweka Mungu mbele. Kwa hivyo hata wewe ambao unayeingia kwa mfuko wako, weka Mungu mbele, toa kwa imani, usitoe tu kwa sababu watu wanatoa. Inahitajika pia utoe kwa imani, ukijua kwamba pesa hii ninapotoa hakika yake itavua mioyo za watu, ilete kwa Kristo. Itakuwa busara. Katika kila jambo ni vizuri tufanye kwa imani, ili kwa kutoa kwa imani pia nasi pia tutaweza kuhubiri kwa imani na watu watakuwa ni wenye kuongolewa. Mungu awabariki.
Amina, amina. Huyo anaitwa Vincent Nyongeza, ni mwenyeji wa hapa Nakuru na tunashirikiana na yeye katika kuhubiri. Na Mungu akishachagua watu ambao wanapeana ujumbe, ameshachagua. Sasa Ruben kutoka kule Mombasa, ndugu yangu,
Ni network ilikuwa inapotea potea kidogo.
nilikuwa imepotea. Hebu sasa uliza swali lako.
Mtumishi, mimi sina swali, ni kupongeza jambo, kwa maana kuna mtumishi umeweka saa hii huyo wa Tanzania, sijui kama Tanzania ama ni wapi. Mtumishi anasema ati Yesu si mwana wa Mungu. Kwa hiyo mtumishi, shida yote na hiyo Adventista wameamini mapasta wao kuliko kumwamini Mungu, ndio shida. Na watu wakitegemea maandiko wataendelea mbele, lakini wakiachana maandiko wataachwa kama wenye Wayahudi waliachwa kutoka kitambo. Mtumishi, sikuwa na swali yoyote.
Mungu akubariki sana. Na pia tutapanga baada ya kumaliza makambi, nadhani ya kwamba tupange mkutano hapo Mtwapa ili tuweze kuwa na kanisa la Mtwapa.
Kweli mtumishi, huu mkutano nataka tuongee na watumishi wetu, kwa maana mimi nashiriki kanisa ya Kongowea na kukiwa kanisa ya Kongowea, nashiriki Kongowea.
Uko Kongowea?
Sasa kutabidi tupange ili mkutano tupange, kwa maana hii kama Waislamu huku mtu hapa amejaa, kama ni Waadventista wa Njina, Waadventista wa Sabato hawa nomino SDA chini ya Njaro Conference wamejaa mpaka watu wajue kweli. Pia hata huko kuna watu wa Mungu lazima watolewe huko, maana baba lingine.
Kuna siku nilihubiri hapo Mtwapa, ingawa ni vile sikuwa na utaratibu mzuri, waliamini watu wengi sana na wenye walikuwa tayari kutoka kwenye mifumo. Kwa hivyo hapo Mtwapa ni guarantee, pakihubiriwa vizuri watu wengi wataamini na kutakuwa na kanisa kubwa Mtwapa.
Amina, amina.
Asante, Mungu akubariki na tuweze kuwa na wakati mwema. Tuonane masaa ya jioni tukiwa live kwenye tunaenda. Asante.